Nisikize wewe mama. We mtu mzima ovyo. Unasema kama siri siri. Chakula hiki hapa nimekuletea. Kula hiki chakula.
Kwani mwanangu nini tena tunagombea?
Umenikosea nini nini bwana wewe? Wewe unakaje ndani kwako humu? Wewe unang'ang'ania kitu gani humu wewe? Eh? Wewe mama wewe. Hivi kwanza shuka chini ule. Wewe si una njaa mama, si una njaa wewe?
Mimi sina njaa sasa hivi.
Una njaa. Usisema kama uli wewe. Haya chini mama. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini.
Mwanangu.
Radhi ya mama ndiyo baraka ya maisha. Ukimpoteza mama, unapoteza nuru ya dunia.
Sasa wewe mbona hivyo eh? Sasa hivi unakuwa nikimbia kimbia kwa mbio za riadha au uko ndani beti lishakuwa gari laka.
Sio kama nakukimbia. Afu unajua kabisa hapa ni nje. Watu wakituona au unataka wajue nini kinaendelea kwetu.
Na tuone bwana, toka hapo. Mimi cha kumisi. Sasa kunikimbia kimbia mtoto mwenyewe nakuona kabisa umechoka, uso wenyewe umepalama kama sijui jasho la asubuhi.
Sawa. Sasa hivi naenda dukani. Nataka nije nimwandalie yule bwege yule ale aondoke. Akishaondoka tunakuita chumbani.
Sasa ndo nini sasa? Kuongelea vitu vya ajabu ajabu nitie wivu. Maana hapo nimekasirika au? Haya kumwandalia, mbona mimi naandalia kama kumwandalia gari? Mimi nakuona sasa hivi hata unapotembea miguu mizito, kuinuka kuinuka, tembea kama mwanaume, vitu vimejaa huko. Nafanya tu kukuonea huruma, sio mtu nakuwa napenda kubadilika.
Itafika muda wako na pia nitakuandalia, hata usiwaze.
Kisha
Ngoja niende dukani.
sasa hivi.
Ehe.
Haya.
Asante Mungu. Asante kwa kila jambo. Asante kwa uwezo wako. Nashukuru nimeamka salama. Kwani ni wengi ambao walitaka kuiona leo lakini hawakuiona. Mimi ni nani kwako? Asante. Naomba walinde watoto wangu. Wewe ndio kila kitu kwangu. Nakushukuru Mungu. Asante sana.
Haya, unatafuta nini?
Ah, kumbe uko huko jikoni mama. Nilikuwa naangalia kama nitapata chakula kidogo. Maana njaa inaniuma.
Ati nasikia njaa sana. Kwani humu ndani kuna mfanyakazi, kuna beki tatu wa kupikia chakula? Mpaka unamuuliza hicho chakula nimekuja kuangalia, akapika na?
Nikuja kuangalia labda kutakuwa tena kiporo kimebaki.
Alibakiza nani hicho kiporo? Ulibakiza wewe? Haya, angalia kama ulibakiza.
Wewe bwana wewe usije kunichapa line kwenda huko. Kwa unataka upate matatizo hapo niambie mimi ndo sababu ya kusababisha wewe uungue. Eh? Yaani miji mingine sijui ikoje. Yaani inakera.
Hamna mama, sikuwa na malengo hayo. Kama hamna basi basi. Kwa hiyo ndio unapika? Mm.
Wewe bwana wewe sogea huko bwana wewe utakuja unigonge hapa sasa hivi. Shughuli nzito.
Maji. Odi. Asante. Nimekuita sana nikajua labda utakuwa umetoka umeenda kwenye harakati zako.
Hamna, nilikuwa tu najipumzisha.
Okay. Sawa. Nimeleta maji.
Aya, sawa. Nikie umu naingia madumu mangapi?
I think ni kama dumu matano hivi.
Oh, basi nikie.
Sawa. Hapa na dumu moja ambalo lina maji. Kwa hiyo ngoja nikumiminie nikachukua madumu mengine manne nikuletee.
Hilo moja. Muuzaji jirani yangu maana alikuwa analitaka. Alafu mimi uniletea hayo matano.
Basi ngoja nikufuatie chap chap.
Lakini Brandon, mbona wewe haufanani na hii kazi kabisa? Alafu kaka mbona ni tajiri sana. Anaweza kufungulia biashara yote ile ukafanya. Kwa nini umechagua hii kazi?
Ngoja nikwambie kitu rafiki yangu. Kuna vitu pesa haiwezi kuamua. Hasa pesa ambayo hujatafuta kwa jasho lako. Ndio maana naona mimi napambana sana. Nauza maji ili niweze kupata pesa yangu, nitengeneze maisha yangu kwa jasho langu mwenyewe. Sijui kama umenielewa.
Sawa, basi mimi naomba niletee hayo maji.
Sawa.
Msikize wewe mama. We mtu mzima ovyo. Unasema kama siri siri. Chakula hiki hapa nimekuletea. Kula hiki chakula.
Kwani mwanangu nini tena tunagombea?
Umenikosea nini nini bwana wewe? Wewe unakaje ndani kwako huko? Wewe unang'ang'ania kitu gani humu wewe? Eh? Wewe mama wewe. Hivi kwanza Chini ule. Wewe si una njaa mama, si una njaa wewe?
Mimi sina njaa sasa hivi.
Una njaa. Usisema uli wewe. Haya chini mama. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Kula. Kula chakula kwa hapo. Kula asu sema gauli wewe unanyima chakula wewe. Kula chakula. Kula chakula. Hivi kwani uelewi? Hivi mama jitu zima kabisa mimi nakulea hivyo. Wewe hivi una akili kweli wewe? Eh? Kula chakula umeshiba sana ngapi? Unatakaje hapa mtoto wako useme sijala? Kanyima chakula. Kula chakula iko kiishi nimekwambia wewe. Nisikilize. Na hiki chakula hapa natoka. Nije hapa nisikikute, nini nikute hapa pasafi. Umeshakula na umesafisha. Sijui unanielewa? Yaani mundani utakuwa kama vile dada wa kazi. Upo mama wewe? Upo. Wewe unasikia? Usafishe mundani. Wala kunduli hapa nikute hayo mauchafu. Mwenda wazimu wewe. Usafishe mundani. Wala kunduli hapa nikute hayo mauchafu. Mwenda wazimu wewe.
Mama,
Kumbe uko hapa.
nipo mama, hujalala?
Sina hata usingizi.
Taratibu tu, angalia.
Upo na mama hapa?
Hapana, niko peke yangu. Mke wangu yupo chumbani.
Nikajua basi mnanye mmelala. Sasa bora nilivyokukuta sasa. Kuna kitu nataka nikwambie. Kama itawezekana, mimi ni bora ungenihamisha nisikae hapa. Maana hapa kwenu unaona kama vile nawapa mzigo.
Mama, kwa nini nikutafutie sehemu ya kwenda kuishi pengine tofauti na hapa nyumbani? Na wakati mimi mwanao nipo na unafahamu kabisa hali yako ya sasa. Nataka mimi watu wanichukulie vipi hapa mtaani?
Liam mwanangu, mkeo ananichesa sana. Nimevumilia kusema, lakini naona kila siku zinavyozidi kwenda ni bora niondoke hapa, nibaki kuishi kwa amani. Humu ndani unaishi na nyoka, sio mtu. Mkeo wakati ukimwona unaweza ukasema ni mwanamke mzuri, lakini
Mama, hebu acha uongo. Mke wangu hawezi kufanya hivyo. Alafu mama, unajua sasa hivi ushakuwa mtu mzima.
Mambo ya kuongea mambo ya uongo na kumsingizia mke wangu kwamba anakutesa sio kitu kizuri. Namjua mke wangu vizuri, hawezi kufanya hivyo.
Huwezi jua.
Mke wangu, mtulia. Tafadhali usisikilize maneno ya mama, sawa? Usisikilize maneno ya mama, sawa mke wangu?
Mama kwa nini ananichukia hivyo?
Usijali. Mimi niko hapa na mumeo nakupenda sana. Sawa mamangu? Usilie. Sawa. Sikiliza. Nenda chumbani. Mimi ngoja nimalize kuongea na mama. Nakuja muda si mrefu, sawa?
Sawa, ila usichelewe.
Usichelewe. Sasa hivi. Mama, kama umechoka kuishi hapa nyumbani kwangu, ni bora useme. Lakini sio kumsingizia mke wangu kwamba anakutesa.
Naomba unisamehe kwa hilo.
Mimi niko chumbani.
Mwanangu, una macho matatu kama ya nazi, lakini kuona huoni. Na umri huu nikamsingizie mimi? Nimevumilia mangapi? Ah, namsingizia.
Usiniangalie hivyo bwana.
Sasa unaogopa nini wakati wewe mtu mzima?
Ah, Tekenyeka.
Hmm?
Mm.
Unajua nini?
Acha bwana, mimi sitaki naye bwana.
Sikia nikwambie kitu. Unajua nini, yani bila wewe kuwepo humu ndani, sijui mimi ningeishije yani.
Ah, ungeishi hivyo hivyo na gari lako la DSM kufika Kariakoo mpaka masaa 20 ungejuta. Shukuru Mungu.
Yaani unajua umeniokoa sana.
Mm.
Mm.
Yaani ndivyo na bahati. Yaani kama nisingekuja wewe, sikuoni miaka 3 kama ungetoboa kwa kweli. Mm. Unajua nimekuta vitu vimejaa. Yaani nimekuta vitu vimejaa kule nyuma kule nikaanza kuvitoa toka, nikaenda kuvitupa kule. Ushanielewa.
Hamna, sema ni una vitu vyangu kabisa yani kuliko hata yule mwingine chizi bwege yule. Yaani
Oh. Unataka tujichekeleshe hapa. Lakini mwanaume mimi siwezi kukaza eh.
sasa sikia, humu ndani hamna mtu yoyote yule. Kwa hiyo tunaweza tukaenda ndani tukafanya mambo yetu.
Ah, huo mtego mada, ameshajua huo mtego. Mimi sasa zangu vya nje nje kaa nyoka tu chu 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 shwa chu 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 shwa. Huo tayari. Na ule baba
Yule mama nini bwana, yule mama alioni hilo, achana nalo. Hata kama akinanilio hawezi kujua kama ni mimi na wewe.
haoni eh?
Mm.
Ila kweli.
Twende basi tukafanye.
Sasa mimi napitaje hapo?
Madam, ngoja kwanza.
Nini?
Kiukweli kama mtoto wa kiume ninakuwa na wasiwasi sana. Alafu hii inakuwa sio sawa. Yaani inawezekana vipi kila siku nakuwa napata ujasiri kuja kwenye kitanda cha mwanamume mwenzangu?
Hebu acha mambo ya kitoto ujue. Ujue mtu mzima sasa hivi. Hivi ina maana mimi nikulete humu ndani afu kuwe hamna usalama kweli? Anakuona nani? Nishakwambia humu ndani hamna mtu yoyote. Njoo tu enjoy, tuwe raha. Sasa unaogopa ogopa nini?
Mwisho wa siku nyinyi ni watoto wa kike tu. Mkiwa mnataka jambo lenu mtafanya lolote lile, tena kwa kujiamini. Haya, vipi kuhusu mimi?
Nishakuelekeza yule mama haoni. Yaani mama nihakikisha kabisa nimempofua macho, nimemwacha. Kwa pale haoni chochote hata kama tukiingia ndani, hatajua kama ni wewe.
Ina maana yeye kumbe ndo alifanya mama kuwa kipofu eh?